Hii semina ambayo umefika kuhudhuria wewe kama mgeni rasmi, una kipi cha kuzungumza?
Kwanza ni semina nzuri ambayo mie nimefarijika sana kuona wanawake wamejikusanya hasa kupitia umwevuli wao wa Women Tanzania, kuona kuwa ni wakati mwafaka wa kuweza kupeana elimu, kupeana maarifa juu ya namna gani wataweza kushiriki katika shughuli nzima ya uchaguzi. Jambo hili ni zuri na mie limenifariji sana. Lakini la pili niloliona ni kuwa wanawake wenyewe wameamua, kwa sababu mmesikia hata maneno hata maazimio ambayo wanaelekea kuondoka nao ndani ya semina hii ni kuwa wanakataa vitu ambavyo vinaonekana dhahir vilikuwa vinawadhuru huko nyuma. Wamekataa kwa sauti kubwa, na wananchi mmewasikia kuwa wamechoka sasa wanawake, ili wafanikiwe mpaka watoe rushwa wa ngono. Jambo hili wamelikemea kwa nguvu zote, hawalitaki. Na mie kama kiongozi mkuu wa chama nasema hatutaruhusu vitu vya namna hiyo, kwa sababu hiyo ni kinyume na utaratibu na tutapata watu wasiojiamini. Lazima tupate wagombea wa kike ambao wanajiamini. Hawezi kuwa mtu ametoa rushwa ya ngono alafu akajiamini, ataendelea kuwa ni mtu ambaye anadhalilika tu. Vitu vya namna hiyo hatutaviruhusu katika maofisi yetu. Wale wote wenye uwezo wa kugombea itabidi wapewe fursa za kugombea kwa sababu ya uwezo wao, si kwa jambo jingine. Lakini jingine ambalo nimeliona la wanawake wanasema ni kuwa tabia waliokuwa nayo ya kuhujumiana wenyewe, kuwa kuona kwani si mwanamke tu mwenzetu tu huyu. Mmewasikia wenyewe wanasema kuwa jambo hili lina matatizo na wameamua kuwa kwa uchaguzi zinazokuja hilo wataliondoa, watafanya kazi pamoja na watashirikiana pamoja.
Okay, Mheshimiwa Khalifa, ni jitihada gani sasa ambazo mnazifanya, kwa sababu tunaona kwenye chama cha wananchi CUF mtu ambaye anaonekana kama ni nembo kubwa kwa wanawake ni Magdalena Sakaya. Kwa hawa wengine ambao wapya sasa, ni vitu gani ambavyo mnavijenga kuhakikisha kwamba wanakuja wanawake wengine ambao wenye nguvu ambao wanawezekana wakafanana na Magdalena Sakaya?
Tunachokifanya kwanza ni kufanya recruitment mpya hasa ya vijana wasomi wenye uwezo mkubwa wa kielimu, wenye uwezo mkubwa wa vipaji, kuwaleta ndani ya chama, na kwa sababu muda upo tuwaandae kwa ajili ya kushiriki kwenye shughuli za chaguzi zijazo. Chaguzi za chama ndio zimekwisha, lakini chaguzi za wanawake bado zinaendelea. Tunawaambia kila pahala watafute wanawake wenye uwezo, wawaingie kwenye chama, wawachague kuwa viongozi, wawachague kuwa wajumbe wa mabaraza mbalimbali, ili wakati ukifika nguvu ya wanawake ionekane ndani ya chama chetu. Na Sakaya mmoja tuliye naye, ikifika uchaguzi wa 2020 tunataka tuwe na Sakaya zaidi ya 500.
Okay, tunazungumza na tumeona pia wanawake wanazungumza kuhusiana na swala zima la ngono kwamba ili waweze kupata madaraka kuna rushwa zile za ngono. Lakini Mheshimiwa Khalifa, umekaa kwenye uongozi muda mrefu, ukiachana na hii nafasi yako kubwa sasa ya ukatibu mkuu, kuhakikisha kwamba haya mambo sasa yanafutika. Kule nyuma kwanza tuamini kwamba ulishindwa kuweza kuondoa au haya maswala kushawishi kwamba wanawake waweze kupewa uongozi, lakini sio kwa swala hili la kingono zaidi. Na sasa hivi umepewa nafasi hii kwamba ndo unawahakikishia kwamba wananchi kwamba sasa hivi utaondoa pia hivi vitu, ama kwa sababu kule nyuma ulishindwa.
Wala si kwa sababu ya kushindwa. Dhamana nilionayo leo sikuwa nayo huko nyuma. Sasa hivi mimi ni katibu mkuu wa chama, ndiyo mtendaji mkuu wa chama. Kwa vile lazima nihakikishe kuwa mambo yote ambayo ni kero kwa wanachama na kwa wananchi kwa jumla, mimi ninayasimamia yaondoke. Kama rushwa ya ngono ndiyo tatizo, basi lazima nilisimamie hilo. Rushwa hiyo isidaiwe tena, na wale wote ambao labda watajaribu kujihusisha lazima tushughulike nao ndani ya chama na tushughulike nao kisheria.
Okay, mwisho kabisa tuna wanachama lakini wafuasi mbalimbali wanakuangalia sasa hivi kupitia ICON TV. Nataka uambie kwamba sasa kuna wanawake ambao wanaamini kwamba labda Magdalena Sakaya wao ndio watakaoweza kupata hizo nafasi. Wao kwa sababu wako nyuma huko hawawezi. Unawaambiaje sasa wao?
Nawaambia waje kwenye chama kwa kujiamini, kwa nguvu na kwa juhudi kubwa. Sakaya ni mmoja, lakini tunataka tuwe na Sakaya kama nilivyosema 500. Waje kwenye chama, Sakaya akiweza kufanya kazi hata kama ambayo amezoea kuifanya na anafanya kazi kubwa, atakuwepo Sakaya, pengine Mungu alivyopanga huwezi kujua, lakini na Sakaya wengine watakaotokea tunawakaribisha waje kwenye chama, washirikiane nasi tujenge chama chetu, na itakapofika wakati wa uchaguzi tutawapa fursa kwa kadiri itakavyowezekana ili washiriki na washinde katika chaguzi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.